Habari Tanzania, karibu katika kipindi cha Naongea na Wewe, na katika kipindi cha leo tutakuwa tunaendeleza topic yetu ya mahusiano na tutaendelea kuongelea vile viashiria ambavyo ukiviona katika mahusiano yako you need to move out.
Naongea na wewe, we, naongea na wewe, usijifanye.
Kama uko na mtu yeye sio mtafutaji na pia hajui kumanage hela, you need to move out, kwa sababu hamuwezi kuwa na maendeleo katika mahusiano yenu wala katika future yenu kama uko na mtu ambaye sio mtafutaji na sio mtu anayejua kumanage hela. Kama uko na mtu aina hiyo, you need to move out. Kiashiria kingine, kama kuna family problems, maybe familia yake mwanaume haikukubali au familia ya mwanamke haikukubali. Kama kuna matatizo hayo, you need to move out, cause hamwezi mkawa na maendeleo mema katika ndoa yenu kama haukubaliki kwa upande wa mwanaume au mwanaume haukubaliki upande wa mwanamke. You need to move out. Kiashiria kingine ambacho ukikiona katika mahusiano yako you need to move out. Uchafu. Uko na mtu ambaye sio msafi. Usafi ninaongelea hapa, usafi unahitajika usafi wa kimwili, kiroho na nafsi. Wewe partner wako sio msafi kimwili, sio msafi kiroho, sio msafi kinafsi. You need to move out of that relationship. Kielelezo kingine au kiashiria kingine ambacho kikiona katika mahusiano yako you need to move out of that relationship. Kama your partner hana hofu ya Mungu ndani yake, hajui the existence of God katika duniani, hajui kama Mungu ana exist, you need to move out of that relationship. Kama hamna uvumilivu kwa kile kitu chochote, you need to move out, cause katika mahusiano ili yaendelee mbele na ili mfanikiwe, mnatakiwa mvumiliane. Mvumiliane any means. Kama kuna shida za kiuchumi, kuna shida zozote, mnatakiwa muweze kuvumiliana. Kama partner wako hawezi kukuvumilia, you need to move out of that relationship. Okay. Point nyingine mwisho. Wewe ni mdada, uko kwenye mahusiano. Mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano haijui purpose yake. Move out of that relationship. Unamuassist vipi mtu ambaye haijui purpose yake? Lazima aijue purpose yake ili wewe ujue utamuassist nini. Uko na mtu ambaye haijui purpose yake, move out my darling. You're wasting your time. Dakika 3 zimefika kwani?
Ah, wewe sema tu, usiseme dakika 3 tu.
Bana, nataka niongee kitu kingine cha mwisho kwa sababu topic ya mahusiano ndio imefungwa, imefungwa, imefungwa.
Haya. Ah.
Imefungwa. When is the right time kwa mkaka kuingia kwenye mahusiano? When is the right time kwa mdada kuingia kwenye mahusiano? The right time kwa mdada kuingia kwenye mahusiano ni pale ambako yuko stable financially, spiritually, emotionally, economically. When is the right time ya mkaka kuingia kwenye mahusiano? The right time ya mkaka kuingia kwenye mahusiano ni kuanzia age ya 25, kwa sababu wakaka wanachelewa kumachua. Ni pale ambako anaweza kuwa stable katika ku make decision, ha make decision ku depend kwa rafiki zake wanasemaje. Ni pale ambako yuko stable economically. Ni pale ambako yuko stable mentally, financially, spiritually, emotionally. Thank you for watching this show. Please don't forget to share, comment, like, subscribe. Love you all.
Naongea na wewe, we, naongea na wewe, usijifanye hunisikie. Naongea na wewe, we, naongea na wewe, usigeuze kichwa.